Mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali bwana. Tuko kwa Ndundami hapa, mganga wa mama yake na Hadija, yule mganga ambao anamfanyia mambo mengi sana mama Hadija. Ukimkuta mama Hadija anawaka na shine, ukimkuta mama Hadija anasumbua watu kitaa, basi kazi kubwa inatoka kwa mganga huyu, mganga wa kazi chafu. Mganga,
Niambie.
habari yako?
Salama. Sijui wewe.
Mimi hata sisemi shikamoo kwa sababu bado kijana kabisa mganga.
Usijali kiongozi, niambie.
Salama kabisa mganga. Wanakutambua kama mganga nani?
Mimi anatambua kama mganga Mandala Zedoni.
Mganga Mandala Zedoni.
Ya, kwa sababu akija mtu hapa lazima aondoke na kitu. Hakuna mtu yeyote hakuna mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote asipokuja hapa. Masharti yao. Endelea kwa maswali.
Okay, sawa. Sasa mganga, bwana, kilichotuleta hapa sisi tunataka kujua tu vizuri kuhusiana na kile ambacho kimetoka kutokea hapa, sio muda.
Ndio.
Kuhusiana na Mama Hadija. Si unamfahamu vizuri eh?
Mama Hadija mimi namfahamu vizuri sana. Mama Hadija ni rafiki yangu wa kitambo mno.
Sawa sawa. Tulishindwa kuendelea na maswali sana kwa muda ule kwa sababu ulikuwa ni muda wa kazi.
Ndio.
Na wewe gari lilikuwa lishapata moto bwana. Sijui ulikuwa ukiita majini yako sijui nini. Tukaamua bwana tutulie kwanza, tutatafuta muda tuweze kukuuliza vizuri.
Ndio.
Okay, sawa. Katika eneo hili la hapa Mwanalumango, kuna waganga wangapi kwanza konki?
Hapa katika kijiji cha Malumango kuna waganga wengi sana, lakini mimi hakuna ananifikia zaidi yangu mimi Mandala Zedoni. Wote wananiogopa, ukisikia kwanza jina la Mandala Zedoni lazima watetemeke. Wale wateja wangu, wale wateja hao wote nimewavuta mimi hapa.
Tunaona kazi chafu anaifanya Mama Hadija mjini, anasumbua.
Anasumbua sana kwangu mimi ndo anaisumbua.
Sawa sawa. Sasa mganga Mandala, kuhusiana na hiyo issue ambayo mmeifanya kwa Mama Hadija, tumeona kuna dawa umeweza kumpa alafu ukampa sharti kwamba aje alale kwako siku 3. Hiyo imekaaje kwanza?
Unajua nini kiongozi? Hizo ni ratiba, masharti yao ni mambo ya mizimu tu. Msajua ile ni mambo ya mizimu.
Mizimu.
Nyie hamtaki kuwajua watangazaji tu, mtaishia kuona vitendo mtaani. Ndio utajua vitendo tu mtaani utaviviona.
Kwa hiyo kumbe kinachofanyika hapo ni kwamba ni masharti tu ambayo yanafanyika. Mimi nikadhani labda kulala naye kama mke na mume.
Yaani mtangazaji unahoja mpaka vitu vya ndani. Nilishakwambia ni mambo ya mizimu tu kiongozi, mpaka
Samahani lakini mganga, kuna mganga mmoja alishawahi kufanya hivyo, akamwambia alale naye ili aweze kumuingizia dawa.
bila samani.
Sasa ni hiyo ambayo unamaanisha wewe au kuna nyingine?
Nakuwa ni waganga feki, ni waongo sana. Yaani ukishapewa sharti la kulala na mtu basi unajua ile kuna vitu vingine. Hapana, ile ni ratiba ya mizimu inavyotaka. Yaani nimemwambia aje kulala kwangu siku 3 tu, mambo yake yatanyooka.
Yatanyoka, atakuwa fresh kabisa.
Yeah. Msipende kunioji sana vitu hivyo.
Maana anasumbuliwa sana huyu Mama Hadija na mtu mmoja anaitwa Mama Salama huko mjini. Sijui alishawahi kukuletea kesi hiyo.
Mama Salama ndo namtafuta sana. Yeah, yule Mama Salama bana alikuja kuniletea fujo kwenye ofisi yangu sana. Kipindi kile nilikuwa namuonea sana huruma mtoto mdogo kama yule, nisije nikajua yule anajua na familia yake, umeelewa, ana watoto, ana mume wake, umeelewa.
Ndio ndio.
Ala kumbe mimi ni mganga feki tu, lakini uuliza kijiji hichi kizima, mimi Mandala Zedoni ni nani, watakwambia tu mimi ndo mimi, hakuna mwingine zaidi ya mimi, na kupanga hivyo.
Yes. Wewe ndio wewe.
Jamani, takalingia jini la kike jamani, endeleeni.
Hiyo sauti tena ni sauti ipi hiyo?
Hamna, nilitaka kuingilia tu, nilitaka nijibu maswali lakini nikasema tulia, calm down.
Mganga mpaka Kiingereza, calm down.
Nimeambia tulia.
Okay, sawa. Hizi tabia za Mama Hadija, tabia mbaya mbaya alizokuwa nazo, wewe unazichukuliaje? Maana najua nyewe waganga kazi yenu ni kuwasaidia watu waende katika mtazamo ambao ni sahihi, lakini Mama Hadija mara nyingine anafanya vitu ambavyo sivyo. Hii wewe unaichukuliaje kwanza?
Kwa kweli kabisa mimi napokea masharti yake ananipa. Mimi sijui kama anafanya masharti mabaya, lakini mimi najua raha zangu napewa. Sidhani vile ukanyonyi sana hata kifanya mtani, lakini mimi masharti yangu anatimiza.
Anayatimiza.
Ya, Siwezi kujali sana huko mtaani inaendelea, lakini mimi vitu vyangu ananipa, na maana nakuwa via na matanuzi kwa sababu yangu mimi.
Mm. Mm. Okay, sawa, ninakuelewa vizuri sana. Kuna watu wengine ambao unawasaidia nje ya Mama Hadija?
Sikiliza, watu wengine wanawasaidia kama Mama Hadija, na maana yake vipi? Wanakuja kutoa hela bila 300,000 bila 400,000. Siwezi kumsaidia mtu, lakini Mama Hadija ni bure tu.
Mm. Kuna watu mganga wanasumbuliwa na matatizo mengi sana.
Ndio.
Wewe nao unahusika katika kusaidia hayo. Sawa, najua unasaidia katika ishu za kishirikina hizo ambazo umesema, ambao unawasaidia watu wengine nje ya Mama Hadija. Lakini kuna matatizo mengine ya kawaida kabisa, magonjwa haya tunajua waganga huwa mnahusika katika kutengeneza madawa. Unahusika katika kuwasaidia wale watu labda wana magonjwa sugu nini?
Kwa sababu shakwambia awali, Mandala siku zote hawezi kushana na jambo.
Mm.
Hata kija mtu ana tatizo sugu gani, yani hapa kwangu lazima watapona tu.
Mm.
Umeelewa? Yani lazima hapa kwangu lazima watapona. Umeelewa? Yani wanakuja ambavyo umeona, yani wanakuja ambazo timu mbalimbali zinakuja kuomba msaada wao, kama Chandibo wanakuja sana bwana, vitu wanataka tushinde kombe la kuku, wanatia hela 30 na wasaidia wadogo zangu wanapata kombe.
Mm. Mm.
Yani hapo uliza kijiji kizima hapa, hebu mganga Mandala Zedoni ni nani, atakwambia vizuri.
Kwa hiyo kumbe kuna timu mbalimbali zinakuja kwa ajili ya kwenda kucheza chandimu nini?
Hata sio Chandimu, hata ile kile ushaona kai, nakwambia ushaona kama game ya Simba ya juzi kati ya namna ndege.
Vipi? Mm. Eh.
Mimi nilifanya hivyo vote mimi hapa Mandala. Mpaka watoto wadogo wakapata chuma.
Ah.
Walikuja kutoa milioni 300.
Eh.
Ushajionea hapo.
Sasa mganga hapo anatudanganya. Milioni 300 zinakaa wapi hapa? Maana ninavyokuona wewe hata sio ya milioni 300.
Jamani, jamani, kwa nini hamjui kitani kama kuna mtu anaitwa ATM card bwana?
Mm. Mm.
Tena maswali yaliyoajiri hapa.
Kwa hiyo wakajichanganya Simba
Wakapigwa chuma moja.
wakapigwa chuma moja.
Imelala hiyo ngoma, imeisha ule udaiwi.
Okay, sawa sawa. Mambo anayafanya Mama Hadija na ishu ambazo anazifanya Mama Hadija pamoja na Mama Salama kwa mara moja wote tukiambiwa wazungumzie neno moja unawazungumziaje?
Okay, sawa. Kwa mfano kama Mama Hadija.
Mm.
Ujue Mama Hadija bwana, yule ni rafiki yangu wa kitambo sana.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ujue Mama Salama anampenda mdomo mdomo.
Mm.
Alafu mimi nataka nikwambiaje, yule Mama Salama hadi mwezi wa 3 hatafika.
Mm.
Lazima shamtengeneza, utasikia na bwana anakuja kumba gonjwa la ajabu, utakuja kumoja na magonjwa la ajabu. Ila Mama Hadija, ndo raha yangu ya moyoni.
Ah. Mm.
Ushere kusema raha yangu ya moyoni tu.
Nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa vizuri sana.
Haya wala. Hata leo ukihitaji vitu mnakuja tu watangazaji, mimi ndo sishindi na kitu.
Hapa nakuelewa na nitazidi kukuelewa bwana.
Ndio ndio bwana, ndio.
Sasa kuna jambo moja natamani niweze kujifunza pia kutoka kwako hapa. Kuhusiana na huyu Hadija. Ni mtoto wa Mama Hadija. Huyu mtoto wa Mama Hadija anaonekana ana mambo kadha wa kadha. Na Mama Hadija wewe unafahamiana naye.